Dira mpya ya 2050 ni lazima tuwe na nidhamu ya kazi. Lazima tuwe na nidhamu ya kazi. Na Mheshimiwa Rais amesema kila eneo, yeyote ambaye ana wajibu wa kutimiza, ni lazima tutangulize nidhamu ya kazi, watu tufanye kazi. Na mimi nimepewa jukumu hilo la kusimamia nidhamu ya kazi na kusababisha shughuli za serikali zitekelezwe. Nimeshaanza kuzunguka, nimetoa na maelekezo, nimekaa na wakuu wa mikoa Dodoma, nimewaelekeza, na jana na juzi nimekaa na mawaziri, nimewaelekeza kila mmoja awafuatilie walio chini yake watimize wajibu. Lazima kila mmoja atimize wajibu. Lakini sio tu watumishi wa umma, hata wale wanaopewa majukumu ya kutekeleza, wakandarasi, watoa huduma, lazima tuhakikishe kama umeshapokea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi, tunataka kuiona thamani ya fedha kwenye kazi ambayo unaifanya. Nilipita mmoja hivi nikakuta anatokea huko sijui wapi huko, nchi zingine hizo za wapi huko, kwa sababu anaongea Kiingereza na kwamba na nchi hii iliwahi kutawaliwa na wanaongea Kiingereza, anakuja kibosi bosi kama vile anaenda kukagua vibarua wake. Nikasema mkamateni, wekeni ndani na asitoke ndani ya nchi hii mpaka mradi ukamilike. Kwa wakandarasi wote, yeyote ambaye ameshapokea pesa ahakikishe kazi ambayo imeshafanyika inalingana na pesa aliyopokea. Na hapa nimeambiwa na mkuu wa mkoa kuna eneo kwenye daraja linaenda linasuasua. Nimeambiwa kuna daraja linaenda linasuasua. Nielekeze waziri wa ujenzi pamoja na huyo mkandarasi. Waziri afike kwenye daraja hilo na mkandarasi huyo awepo site, aseme anakamilisha lini kazi hiyo. Nitakapokuja ziara ya kikazi nikute kazi hiyo imepiga hatua.
Mwanza oye!
Nimeelezewa, nimeshaelezewa.
Tanzania.
Ni lazima maeneo ambako fedha ya walipa kodi imeshatoka lazima wapate matunda ya fedha yao, na hicho ndicho Mheshimiwa Rais anachokitaka kukiona. Nimeambiwa nitakuja mwenyewe, nitakuja Makuyuni, lakini kwa muda huu waziri aende na mkandarasi awe site. Awe site. Awe site. Tunataka wananchi wasipate kero eneo ambalo serikali imeshachukua hatua na maeneo mengine yote. Lakini tunataka viongozi wasikilize kero za Watanzania. Tumesema kila mmoja aende awasikilize Watanzania. Muundo wa uongozi ndani ya nchi yetu, tumesogeza huduma kwa wananchi. Tunapojenga ofisi za umma, tunapojenga ofisi katika kila eneo, tunapogawa maeneo, tunapeleka viongozi katika eneo husika, tunataka kuwasogezea huduma Watanzania pale walipo. Hatutengenezi maeneo, hatugawi maeneo ili tutengeneze nafasi za uongozi. Tunapeleka maeneo karibu na wananchi kuwasogezea huduma. Mheshimiwa Rais amewezesha miundombinu, wengine magari, wengine pikipiki. Haya si magari ya kuendea kwenye semina, ni magari ya kuendea kutatua kero kwa wananchi. Tuende tukatatue kero. Nimesema na nilikopita pale, nimewaelekeza wote na wakuu wa mikoa wasimamie wa chini yao, na wale wa chini yao wasimamie wa chini yao.
Kama kuna eneo kuna kero, kama inawazidi kimo, viongozi walioko eneo hilo walibebe wenyewe jambo hilo kulipeleka ngazi inayofuata na warudishe mrejesho kwa wananchi. Tuache utaratibu wa kuwa ofisini tunajadiliana mambo binafsi, hatujadiliani mambo ya kero zinazoletwa na wananchi kwenye ofisi zetu. Dana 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 dana, mwananchi anaenda ana kero, anaambiwa njoo kesho. Mwananchi anaenda anafuata leseni, anaambiwa njoo kesho. Mwananchi anaenda ana mgogoro, anaambiwa njoo kesho. Akija kesho anaambiwa kesho kutwa. Akija kesho kutwa anaambiwa wiki ijayo. Akija wiki ijayo anaulizwa, hivi ulisema nini? Haya mambo ya ajabu hayapaswi kuendelea. Anahangaika kufuatilia jambo ambalo alishalifikisha kwenye ofisi ya serikali. Analazimika huku ameshalifikisha kwenye ofisi ya serikali. Tunampa kazi kutoka kwenye kijiji aende kata, atoke kata aende wilaya, atoke wilaya aende mkoa, atoke mkoa aende taifani. Nini maana ya kuwa na ofisi pale kwenye kijiji? Nini maana ya kuwa na ofisi pale kwenye kata? Tunataka mwananchi yeye mwenyewe akamwone mkuu wa mkoa. Sisi tukikutana na mkuu wa mkoa tunamwambia mambo gani? Lazima utaratibu wa kimuundo wa kushughulikia kero za wananchi uzingatiwe. Tunamzungusha mwananchi mpaka anaishiwa nauli. Akishaishiwa nauli anasema basi ngoja nibaki na kero hii. Anasubiri siku mheshimiwa rais anapita, ama makamu wa rais, ama waziri mkuu. Basi anaona kwa sababu nilishafuatilia mpaka nauli zimeniishia, ngoja nipeleke hata bango tu ili rais anione hata kwa mbali. Akipeleka bango na lenyewe ananyang'anywa kabla viongozi hawajafika. Nimepita pale Nyasaka, nikapita pale Nyasaka, nikakuta mama moja ana jambo lake limemuumiza. Anasema mwanaye amebakwa. Mama analia. Wakawepo viongozi ambao wamemzuia zuia hapo. Ameshafikisha na kwenye serikali ya kijiji. Wanamkinga kinga. Akitaka kwenda kwa DC wanamkinga. Akitaka kwenda kwa mkuu wa mkoa wanamzonga zonga. Wanafunika funika. Na asingesema wamemzuia kwenda kwa asingesema mwenyekiti yule amemsikiliza, wamemzuia na mwenyekiti kwenda ngazi ya juu, wamemkinga asiende kwa RPC, wamemkinga asiende kwa mkuu wa wilaya, wamemkinga asiende kwa mkuu wa mkoa. Ningewafukuza wale wote pale leo waliofanya hiyo. Nimeelekeza yule anayetuhumiwa atafutwe mpaka apatikane, na ikithibitika amefanya yale ashtakiwe kwa kubaka. Ikithibitika lazima mkono wa sheria ushike mkondo wake. Na nimesema yule mama ahakikishiwe usalama, na mkuu wa mkoa fuatilia wale waliokuwa wanakinga kinga jambo hili, wanafunika funika mama yule asipate haki yake. Ukiwapata hawastahili kuendelea kwenye utumishi wa umma. Hatuwezi kuwa na watumishi wa umma wanaoshirikiana na wahalifu kupoka haki za wananchi wetu. Ifuatilie hii. Na nimemwelekeza RPC huyo mtu asakwe. Wajuzi yule mwingine pale Tabora, pale Urambo, daktari, tabibu. Tabibu anaenda kumbaka mgonjwa. Na nikapewa taarifa iliyothibitishwa na madaktari wa pale wa mkoa Wamethibitisha. Nilisema yule na aliyeshirikiana nao wakamatwe na wafukuzwe kazi mara moja na wafunguliwe kesi ya ubakaji. Lazima viongozi tusikilize, lazima viongozi tusikilize kero na tutatue. Kama inatuzidi kimo, tuibebe wenyewe, kwa sababu tumepewa uwezesho, tuende hatua inayofuata, kwamba tuna jambo hili na hili linahitaji majawabu, na yakishapatikana tuwarudishie wananchi wetu, tuwarudishie. Nilipewa na jambo lingine pale Nyakaliro pale Buchosa pana mgogoro wa ardhi. Nyakaliro pale Buchosa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, nendeni pale Nyakaliro mfuatilie huo mgogoro na muumalize, wananchi wasipate shida ya kufuatilia jambo hilo. Nitakapokuja ziara kule nije mgogoro ukiwa umeisha. Ndio nchi yetu ina muundo mzuri wa kiutawala. Mheshimiwa Rais kafanya jitihada zote zote za kuwezesha kila ngazi ifanye kazi. Tuna magari, tuna pikipiki, tuna uongozi kila ngazi. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa kila kata kila dakika. Wapo viongozi kule. Tusikae kila dakika tunajadili mambo binafsi. Tushughulikie kero zinazohusu wananchi wa Tanzania. Na hii nitaifuatilia. Na mimi nimesema watumishi wa umma na viongozi wote wanaofanya kazi nzuri tunawapongeza. Tuna watumishi wa umma wazuri wanafanya kazi, ndio maana nchi yetu imepiga hatua. Lakini tutashughulika na wale wazembe wanaosababisha wananchi wanung'unike kila wakati. Ndio. Na nimesema wanaofanya hivyo vitu vya ovyo wala wasihamishwe, wafukuzwe. Hatuna shida ya watu wa kufanya kazi nzuri. Ndio. Kwa hiyo la kwanza nimesema ili haya mambo yote mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi, haya mambo yote yaliyoahidiwa kwenye ilani, haya mambo yote yaliyoahidiwa kwenye dira, ili yaweze kufanikiwa lazima tuwe na nidhamu. Lazima tuwe na nidhamu kwa sekta binafsi. Ukiangalia haya mambo yaliyotokea haya ya kukuta jambo la Mtanzania ambaye amehangaika, amejinyima, kahangaika mpaka katengeneza shughuli yake ya uzalishaji, alafu mtu anaenda anaiwasha moto, huku ni kutokuheshimu sekta binafsi. Na Watanzania tusipoheshimu sekta binafsi, hatutashinda vita ya umaskini, hatutashinda tatizo la kupata ajira kwa vijana wetu. Ukikuta mtu kaanzisha shughuli ya uzalishaji, aheshimiwe. Hiyo sio shughuli yake binafsi peke yake, pamoja na kwamba inaitwa binafsi, ametengeneza ajira za Watanzania wengine, ametengeneza ajira za watu wengine. Lazima tuheshimu shughuli zinazotengeneza maisha ya watu. Ametengeneza ajira. Unapochoma haumkomoi tu aliyeanzisha. Mamia wanakosa ajira, mamia wanasomesha watoto kwa kutumia ajira hiyo. Ndio, lazima tuheshimu sekta binafsi, lazima tuheshimu sekta binafsi. Huu utaratibu wa na mimi niwaambie, duniani kote, wala sio Tanzania tu hapa, na haya lazima tuambizane ukweli, si Tanzania tu. Hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikali. Haipo nchi ya aina hiyo, haipo.
Robo watakuwa serikalini, robo tatu wako sekta binafsi. Tutachukia sekta binafsi, watoto wetu watafanya kazi gani? Umasikini tutaushindaje? Lazima tuheshimu, lazima tuheshimu sekta binafsi. Na yasema kwa Watanzania na wasema na kwa watumishi wa umma, mtu ana jambo lake, anataka kuanzisha shughuli ya uzalishaji, lazima aheshimiwe. Anaenda kutengeneza ajira, anaenda kutengeneza maisha ya watu wengi. Mtu aina hiyo, nidhamu hiyo. Tuache utaratibu wa kuwachukia watu wanaoanzisha shughuli inayo toa ajira na za kwa watu wengine. Ndio hilo lilikuwa la kwanza, ili tuweze kufanikiwa haya mambo ambayo yameahidiwa. Nimesema haya miradi ya maendeleo, kuna ajira milioni 8. Lazima tuwe na nidhamu kazini, lazima tuwe na nidhamu kwa sekta ya sekta binafsi. Lakini jambo la pili, nilisema mawili. Jambo la pili, lazima tutunze amani ya nchi yetu. Hatuwezi kushinda vita ya umaskini kama nchi yetu haina amani. Hata mtu binafsi mmoja mmoja hauwezi ukapata maendeleo kama nchi yetu haina amani. Hauwezi. Hauwezi ukapambana na umaskini kama nchi yetu haina amani. Hauwezi kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania kama nchi yetu haina amani. Hakuna mtu atawekeza, hakuna mtu atafanya shughuli ya uzalishaji, hakuna mtu ataanzisha kiwanda, hakuna mtu atafanya shughuli ya kilimo cha kisasa, hakuna mtu atafanya biashara. Huwezi ukatengeneza ajira kwenye nchi isiyo na amani. Hauwezi ukapambana na kupanda kwa gharama za maisha kama nchi haina amani. Ninyi mnaona vurugu za siku mbili tu, mliona gharama za maisha zilivyopanda. Wenzenu wasiowatakia mema wanasema sasa fanyeni vurugu zisizokoma. Mtaishije Watanzania? Mtanzania wa kawaida ninayemjua, Mtanzania wa kawaida ninayemjua ni wa kutoka akajishughulishe ndio apate chakula. Tuna Watanzania wangapi wa kukaa ndani mwezi mzima na wakaishi? Ndio maana nawaambieni wanaowatuma hata hawawajui Watanzania wakoje. Kuna Watanzania hata jiko hana, akitoka ni kazi na kula huko huko. Wewe uko ugaibuni, sijui Amerika, sijui Ulaya, sijui nchi gani, unawaambia Watanzania nendeni mkafanye vurugu zisizo na ukomo. Unataka hawa watu wale wapi? Unataka hawa watu waishije? Watanzania tutafakari kila neno. Tutafakari kila neno unaloambiwa, tafakari, tafakari maisha ya Mtanzania. Mimi nimeishi maisha hayo. Nikiwa nimemaliza masters, nimeishi maisha hayo. Naenda kwenye sehemu ya kumwaga, ya kiwanda cha kumwaga zege, na mke wangu akiwa naye amehitimu chuo, anapika mamalishe pale pale. Tukitoka nyumbani tunaenda kazini na kula huko huko. Watu wanakula hapo hapo.
Alipokwenda. Wewe unasema anzisheni vurugu ya bila kukoma. Unataka Watanzania waishije? Ndio haya mambo lazima watu waone wajibu tulionao wa kujali maisha ya mtu mmoja mmoja. Mama anayepika mamalishe anatarajia watu waende ndo walipe kodi yake. Wengine wanalipa ya mwezi mmoja moja, wengine ya miezi mitatu mitatu, hana hata kodi ya mwaka mzima. Unataka watu wakae ndani, yule mama aishije? Unataka watu wawe na vurugu isiyo na kikomo? Hawa watu waishije? Mwingine anapata kipato cha kila siku cha kuuza genge lake, kuuza samaki wake, kuuza dagaa wake. Wewe unataka Watanzania na wewe hata haupo hapo. Mtandaoni eti unasema tukutanie eneo fulani kama upo vile. Tanzania lazima tutafakari kwa kina haya mambo. Na haya ninayowaambia wala si mambo ni mambo ya nchi, wala si mambo ya vyama vya siasa. Haya ni mambo ya nchi. Haya si mambo ya serikali, ni maisha ya Watanzania haya. Haya ni maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, mwenye chama na asiye na chama. Tumechezeshwa kamchezo juzi kabaya, na hawa wanaochochea chochea hata hawako hapa, hata hawapo. Unaambiwa kachome biashara ile, kachome jengo lile, kachome barabara ile. Barabara si mali ya serikali, barabara si mali ya chama chochote cha siasa. Unaambiwa kachome nchi yako. Nchi hii si mali ya serikali, hii si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu Tanzania ipo. Bila Tanzania hakuna chama cha siasa. Tanzania si mali ya vyama vya siasa, si mali ya serikali, wala si mali ya viongozi. Ukiwasha moto nchi yako haumkomoi kiongozi yeyote. Hata hii miundombinu hii, mimi nimekuwa hazina pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimekuwa hazina pale mwaka 2011 15 nikiwa naibu waziri, na miaka mitano hii iliyopita nikiwa waziri wa fedha. Hakuna fedha inaitwa hii ni fedha ya serikali. Fedha yote ni kodi ya Watanzania, ni mali yenu. Hata uchukue mkopo ni mali yenu. Ndio maana uko unamsikia kila wakati Rais Magufuli anasema hizi ni fedha zetu, kwa sababu ukichukua mkopo si utalipa? Utalipa kwa fedha yako. Umetanguliza tu fedha yako uende ukaitumie. Ni fedha yenu inajenga barabara. Na Watanzania mliopo, Watanzania walio wengi ninaowajua mimi hawana ziada, wanajinyima. Wanajinyima tujenge mahakama, wanajinyima tujenge ofisi ya wilaya, wanajinyima tujenge darasa, wanajinyima tujenge zahanati. Umejinyima namna hiyo, umejinyima maisha namna hiyo, ukajenga mwenyewe. Alafu mtu aliyeko mbali kule anakuambia kachome. Yeye kule aliko watoto wake wanasoma, watoto wake wanatibiwa pua na mdomo. Anapoishi na hospitali ni pua na mdomo. Barabara zake ni kapeti, hawaruhusu hata kurusha kizibo cha chupa ya maji kwenye barabara zao anakoishi. Wewe za kwako anakuambia nenda kachome. Na wengine unamsifia, unasema huyu unampenda. Wa aina hiyo. Tangu lini hao wanaharakati hawa wameipenda nchi yetu? Wanaharakati hawa lini wameipenda nchi yetu? Wakati wa serikali ya awamu ya 4 walikuwa wanatukana hivyo hivyo. Wakati wa serikali ya awamu ya 5 tuko na Na hayati Magufuli walimtukana matusi mabaya yasiyo na ubinadamu. Alipofariki Aocha Wawaiso Magufuli wakafanya na sherehe Bungwanuwalwa. Leo hii wale wale walio sisi nchi nzima tukiwa tunaomboleza, wao wanafanya sherehe, wanaharakati hao wote wanaoandika, mmesahau lini? Hawa wote siku taifa liko kwenye huzuni, hawa walikuwa wanafanya sherehe. Kwa nini mmewasahau? Si ni hawa hawa? Nendeni kwenye mtandao yao muone hawa hawa. Taifa limeondokewa na kiongozi mpambania maisha ya Watanzania, wao walifanya sherehe na kejeli hawa hawa. Leo hii tangu lini hawa wamekuwa wapenzi wa Tanzania? Wochagi pya masala ena egesi mulita busumba na balogi. Tangu lini hawa wameipenda nchi yetu? Hawa wanaharakati hawa tangu lini wameipenda nchi yetu? Wengine mkiangalia hivi mnadhani wanaitukana awamu hii tu. Nendeni mkafuatilie wanaharakati hawa hawa